Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Ndugu Waislamu wa ardhi hii, nimeambiwa inaitwa Kagongwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie kila mkazi wa eneo hili. Tulipokuwa njiani katika gari, Asayid Sahib al-Maqam aliniambia jina la mji huu ni fiili iliyojengewa majuhuli, yani mabniyu lilmajhuli, kwa sababu kagongwa lakini alogongwa hajatajwa. Habibi alisema hayo. Sasa na kugongwa ni kama vile kalima mushtaraka, kagongwa na gari, kagongwa na balaa gani, lakini hapa panaitwa Kagongwa. Basi Mwenyezi Mungu aweke baraka zake hapa Kagongwa, na iwe mmegongwa na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kutoilisha muda mbele ya bwana mkubwa hapa, lakini nikuzindueni kwa mambo mawili insha Allah. La kwanza, kutukuza mambo matukufu ni utukufu. Ikiwa utaka utukuke uwe mtukufu, imekubidi wewe uyatukuze matukufu. Na wa kwanza umtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utatukuka. Lakini umtukuze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utatukuka. Uwatukuze walio kwake, waliokuwa watu wa nyumba yake, masahaba wake, na we utapata utukufu. Na kinyume cha maneno haya, kuvidharau na kuvipuuza vitu vitukufu ni we kudhalilika. Hii ndiyo tafsiri ya kuwa sasa hivi tuko hapa. Tumekuja hapa mchana huu na bwana mkubwa huyu alotuongoza kwa ajili ya kuja kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa maana hayo na sie tutatukuka na Mwenyezi Mungu atutukuze. Kwa nini maulidi? Kwa sababu ndiyo hadhara ya namna ya pekee katika huu ulimwengu iliyopambanuka kwa mengi. Yaani katika hii dunia hakuna hadhara yoyote wala mkusanyiko wowote unaolingana na mkusanyiko wa namna hii. Mkusanyiko wa watu kuja wakakaa kwa nidhamu nzuri kama hii kwa ajili ya kuonyesha heshima yao na mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadhara ya pekee yake duniani. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika hadhara hii kila mtu aliyokuja hapa analolikusudia anapata. Hadhara nyingine ukienda, basi mara nyingine hupati lengo lako. Nikupeni mifano. Kuna watu hapa mashabiki sana wa mpira, na Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wao. Unaweza kwenda kwenye mkusanyiko wa mpira uwanjani, wallahi ukarudi ulolitaka hukupata. Dharura bwana, ukajikuta tayari timu yako imefungwa, unarudi na hali yako ngumu. Wengine kwenye mioyo na damu yao kuna mambo ya siasa. Sasa unakwenda kwenye mkutano wa siasa, anaweza akazungumza mtu ambaye wala humtaki azungumze, au akasema yale usoyataka kamwe. Mikutano yote ya dunia iko hivyo, tofauti na mkutano wa namna hii, mkutano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hapa kila mtu analolikusudia hapa atapata, na asikudanganye mtu. Hapa tumekuja kwa malengo tofauti. Hapa kila mtu ana nia yake. Faminna man yuhibbu an yasmaa alquran alkarima yutla. Kuna mtu kaja maulidini kwa sababu anapenda kuisikiliza Qur'ani. Yeye ni mlevi, ikisoma Qur'ani analewa, anakwenda mpaka kwenye arshi. Alokuja kwa lengo hilo kashapata, kwa sababu Qur'ani imesomwa na itaendelea kusomwa. Na mwingine amekuja hapa, lengo lake ni kuja kutabaruku, kuona nyuso za wanachuoni kama hawa, raha anapata akiwatazama. Na aliyekuja kwa lengo hilo naye kapata, kwa sababu mabwana ndio wako hapa na mnawaona. Mwingine kwenye maulidi yeye anakuja anapenda kusikiliza zile amdah na ausafi na shamaili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alokuja kwa dhamiri hiyo naye kapata. Lakini kuna mwingine haja yake ni mauidha, asimame mtu aonye, aamrishe, akataze, aongoze, na alokuja kwa hiyo nia naye vile vile kapata.
Lakini kuna mtu anasema mkusanyiko mkubwa kama huu na mawalii na wapenzi wa Mtume Muhammad wako hapa, dua zitaombwa. Na mimi nikatabaruku kupata dua ya kwenye maulidi, hasa mambo yangu yakafunguka, na inshallah mambo yetu yatafunguka. Alokuja kwa nia hiyo naye kapata. Lakini yuko mwingine bwana, yeye hakufuata sura za wanachuoni, wala yeye hakuja hapa kusikiliza Qur'ani wala kusikiliza mawaidha. Yeye anajua tu mwisho mwisho huko maulidi haya atainuka mtu atasema istawu sufufakum fa inna taswiyata sufufikum min tamami al-akli washurbi. Kuna na mwingine kaja kwa lengo hilo, na huyo naye vile vile atapata. Sina hakika, lakini naamini atapata. Ndio kikao peke yake duniani ambacho kila alokuja anapata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atubarikie na maulidi haya, atukunjulie kila mahala palipojikunja. Jambo la pili ni kushukuru. Mwanadamu imemwajibikia kushukuru. Si tunashukuru sana kwa kufika hapa kuja kugawana thawabu alotutayarishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyie vile vile mshukuru. Na kushukuru kusema kweli kuanzie mbali tu. Imepasa kwanza ushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuumba. Lazima ushukuru kuumbwa, kwa sababu hata ingekuwa Allah hajakuumba ukawa haupo hapa saizi, kisingeharibika kitu. We ungelikuwa haupo na maulidi haya yanaendelea na hakuna kilichopungua. Sasa umwambie Mungu nakushukuru kuniumba. Ukishashukuru kuumbwa, halafu ushukuru pia ulipoumbwa ukafanywa mwanadamu. Allah kakujalia we ni mtu. Unaonaje? Mwenyezi Mungu angeweza akakujalia ukawa ni paka wa hapa Kagongwa au ukawa mdudu gani min alhayawanat, kisingeharibika kitu. Kwa sababu muda huu ninapoongea Kagongwa hapa kuna wadudu, kuna mende na sisi tunasoma maulidi hapa, hakuna kilichopungua. Lakini we Allah kakuumba mtu, imekuwa lazima umshukuru, useme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa mwanadamu. Sio hivyo tu, Allah kakuumba kwa khiari na irada yake, akakujalia umekuwa mwanadamu, kisha ushukuru kwa kuwa akakujalia kuwa Muislamu. Ni neema kubwa kuwa Muislamu. Sasa Mwenyezi Mungu kasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Uislamu ni neema kubwa, na wewe umejaliwa na Allah umekuwa Muislamu. Ungeweza ukazaliwa huko kwenye dini zingine saizi, ukazaliwa Marekani kule ukawa ni mtoto wa Trump. Ungekuwa mtoto wa Trump Marekani, si tunasoma maulidi hapa kisingeharibika kitu. Wakristo hapa Kagongwa wapo, mbona tuko maulidini saizi? Lakini wewe umebahatika ni Muislamu, lazima kushukuru. Kubwa kuliko yote niloyasema, wewe umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekujalia na wewe kuwemo katika ummatu Muhammad, ummatu marhuma, ummatu muafa. Allah kakuweka katika umma mtukufu kama huu. Kwani Mungu angeshindwa? Angefanya na wewe ukazaliwa katika kaumi Luti huko au katika Bani Adi, ukawa nyuma huko, na pengine hali yako ingekuwa kama ya wale waliopita. Allah amekupendelea sana ukae katika umma huu ili upate baraka njema za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana unafanya makosa asubuhi na jioni, kwa maksudi na kwa bahati mbaya, unayoyajua na usiyoyajua, lakini mpaka leo unaendelea na maisha yako, utadhani huonekani vile. Yaani yale mabaya unayofanya kama vile Mungu hakuoni, na mambo yako pengine yanakwenda tu. Usisahau hizo zote ni baraka na sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kupeni wasia watu wakagongwa, na mimi mwenyewe najipa wasia, usiwe mvivu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu ametangaza tangazo wazi wazi kwamba mkinishukuru nitakuongezeni. Sasa sijui utaongezwa nini? Maana kwanza ukishukuru wewe ni mwanadamu, ukashukuru umeumbwa, ukashukuru wewe ni Muislamu, ukashukuru wewe ni katika ummati Muhammad, na Allah kasema atakuongeza. Sasa atakuongeza nini? Atakuongeza kitu gani? Atakuongeza kukutia peponi. Nyongeza kubwa sana ni kutiwa peponi, na pepo yenyewe ni Firdaus. Yani jirani yako peponi anakuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na unakwenda kupata mahuri al-aini huko asiokuwa na hisabu. Alimamu Swawi katika tafsiri yake anasema mtu mmoja tu atakirimiwa peponi wanawake 12,100.
Yaani wake zako wewe mtu mmoja ni 12,100. Sasa isiweko tena kuniuliza hiki kikundi cha wanawake wote hawa itakuwaje, nitafanyaje mie? Kwa sababu duniani pengine una wake wawili, mmoja na nanga inapaa. Sasa 12,000 tena? Haya usiulize, wewe pigania ukaingie peponi. Innal jannata hiya daru tamattu'i wat tarafuhi wal karama. Pepo ni nyumba ya burudani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakupa nguvu na uwezo unaoweza kutumia burudani zilizomo. Kwa sababu peponi utapata afya. Hapa duniani huna afya. Wallahi lazim kuna watu hapa afya yake toka asubuhi Said mpaka jua linazama, ikifanywa hisabu ya chakula alichokula mtu hata kilo moja hajatimiza. Toka kaanza kula asubuhi mpaka usiku analala pengine robo kilo, nusu kilo, chochote cha mchana kutwa. Ndio afya hiyo. Peponi utakuwa na uwezo wewe unakula gunia mbili za wali kwa siku, unakunywa mapipa 5 ya maziwa siku moja, hakuna kushiba. Kwa hivyo nyongeza tunaoitaka ni hiyo ya kutiwa peponi kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mshukuruni Mungu akuongezeni na nyongeza yenyewe mkatie peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.